Habari, hii ni Wonderful Ventures Afya Tip, ni channel ambayo inakupa fursa ya kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na afya. Na kwa siku ya leo tutakwenda kujifunza kuhusiana na vyakula bora ambavyo mama mjamzito anatakiwa ale kwa afya bora mtoto wake pamoja na yake mwenyewe. Karibu sana. Ulaji wa vyakula bora wakati wa ujauzito ni muhimu sana kwa sababu humpatia mama virutubisho muhimu kulingana na hali yake. Wakati wa ujauzito, mama anahitaji virutubisho zaidi kwa ajili ya maendeleo yake kiafya pamoja na mtoto aliye tumboni. Lishe bora huimarisha afya ya mama na kumsaidia mtoto kukua vizuri kimwili pamoja na kiakili. Ukosefu wa lishe bora wakati wa ujauzito huweza kusababisha matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile mama kuongezeka uzito kama inavyotakiwa na hivyo kukosa nguvu, upungufu wa damu wakati wa ujauzito na baada ya kujifungua ambapo huweza kusababisha hata kifo. Uwezekano wa mimba kuharibika, mtoto kufia tumboni, kuzaa mtoto mwenye uzito pungufu, kuzaa mtoto njiti au kuzaa mtoto mfu na kuongezeka kwa magonjwa kwa sababu ya mfumo wa kinga kuwa dhaifu. Matatizo haya yanazuilika kwa kuzingatia kanuni za lishe bora kwa mama mjamzito katika kipindi chote cha ujauzito. Bila kupoteza muda, ningependa kuelezea vyakula anavyopaswa kula mama mjamzito kwa ajili ya afya yake na mtoto aliye tumboni. Vyakula hivi ni pamoja na, cha kwanza ni mayai. Mama mjamzito anashauriwa kula angalau mayai mawili kwa siku ili kusaidia kuupa mwili protini, vitamini A na madini ambayo pia husaidia kuzuia kupatwa na madhara ya magonjwa mbalimbali. Namba mbili ni viazi vitamu. Mama mjamzito anashauriwa kula viazi vitamu kwa sababu viazi vitamu ni chanzo muhimu cha vitamini A ambayo husaidia ukuaji wa macho, ngozi na mifupa kwa mtoto aliye tumboni. Bila kusahau nyama, nyama ya nguruwe, nyama ya kuku au nyama ya ng'ombe huwa ni chanzo muhimu sana cha protini katika mwili yetu, ambao husaidia katika ukuaji wa mwili.